NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Bonde hili lina wakulima 271, lina eka 62. Bonde hili linatambuliwa na serikali, lina uongozi kamili, lina county bank. Tulipeleka barua zetu juu. Baada ya kupeleka barua zetu juu, tunashukuru serikali ya awamu ya 7 ilituthamini. Baada ya kututhamini, halafu ikaingia serikali ya awamu ya 8, akaja Mheshimiwa Rais. Baada ya kuja Mheshimiwa Rais tarehe 1 mwezi wa 9 2021 alifika pale kuonana na wananchi. Tulizungumza. Baada ya kuzungumza, tulikuwa na kilio kikubwa sana. Tulichomzungumzia Mheshimiwa Rais, na yeye alikubali kwa kuona umati uliokuwa hapo, na ili bonde ilikuwa sisi twalima lakini hatupati chochote. Lakini baada ya kupigiwa hili tuta, tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunaishukuru serikali ya awamu ya 8. Wakulima wamefurahi sana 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 kabisa. Zamani ilikuwa analima tu, ilikuwa hatupati momote, ilikuwa ni mweupe huo. Ukiona weupe tu ni chumvi. Lakini baada ya kupata hili tuta, tunashukuru Mwenyezi Mungu na serikali ya awamu ya 8. Tunashukuru Rais wa Muungano, Rais wa Zanzibar kwa kututhamini sisi wakulima kujengewa hili tuta likiwa na milango minne. Huko kuna milango mitatu na huko kuna mlango mmoja. Tuta hili lina urefu wa mita 450. Tunashukuru serikali ya awamu ya 8 imetukubali, na huo ndio uongozi, na sisi tunatoa pongezi kwa hali ya juu kabisa. Faida tuliyopata, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Huku nyuma ilikuwa hatupati faida, lakini baada ya kujengwa tuta faida tunapata ukulimaji mzuri sana kama mpunga, mboga mboga, matikiti, tungule, kunde. Hapo zamani ilikuwa hatupati, lakini baada ya kujengwa tuta tayari tunapata vyote. Tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin. Kama mimi ni katibu, naomba kwa sababu serikali ilituona pazuri sana, tuheshimu, kwa sababu hapa palikuwa na nguvu nyingi sana za serikali zilitumika. Kwa hivyo tuheshimu na tulilinde tuta hili, asiharibu mtu yoyote na nyama yoyote asiharibu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.